Yes bana, hii ni Faida TV kutokea hapa hapa Nachingwea. Leo hii pia tuko Kilimani Hewa, sehemu ambayo inatokea klabu ya Ajax Amsterdam ambao ni washiriki wa ligi ya WICOM Cup ambao wenyewe ni wametinga hatua ya fainali. Fainali inatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili itakayokutanisha Ajax pamoja na Veteran FC kutokea hapa hapa Nachingwea pia. Tukaona sio mbaya sisi kama Faida TV kwenye idara ya michezo kutembelea Kilimani Hewa kujaribu kuzungumza na mashabiki lakini pia viongozi wa klabu hii ya Ajax ili kuweza kufahamu wao kiujumla wamejipangaje kuelekea kwenye fainali hiyo ambayo inatarajiwa kucheza siku ya Jumapili. Mimi naitwa Alpha, nyuma ya kamera niko sambamba na MP Msafi hivi sasa. Bwana, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Safi. Kwa majina mimi naitwa Alpha, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Adara Said almaarufu Meda.
Mchezaji wa zamani pia, kama ulikuwa hujui kwa faida yako, ni mkongwe na pia ni mstaafu wa klabu ya Ajax Amsterdam. Bwana, mmefanikiwa kutinga hatua fainali, na kama ilikuwa bahati nasibu kwa sababu mchezo wa kwanza wa mtoano mlianza kwa kupoteza.
Ilikuwa bahati nasibu. Njia ngumu ndio inakuwa unakuja kupata urahisi wa kuendelea na matokeo. Kwa hiyo ilikuwa bahati mbaya kutoka tulipoamua kupambana, haiwezi kuwa bahati mbaya.
Siri ya mafanikio ni nini mpaka kuweza kutinga hatua ya fainali, kwa sababu mashindano yalikuwa magumu sana?
Kikosi bora.
Hicho hicho pekee.
Hicho hicho kikosi bora.
Nasikia kwamba kamati ya ufundi pia iko vizuri sana.
Kwa kama kamati ya ufundi ndio inacheza liwale, nadhani angekuwa anacheza World Cup.
Bwana, ongeleni, mmetinga hatua nusu ya fainali, kumlazi, mmetinga hatua ya fainali. Sasa mnaweza mkatuambia mmejiandaje kuelekea fainali, pengine kufanikiwa kuchukua ubingwa wenyewe?
Tumejiandaa vizuri na hapa tunaona tu wametuchanganya, maana tulijua kesho Jumapili ndio finali, wametuambia Jumapili. Tuko tayari, hata sasa hivi tukitaka kucheza tunacheza. Tuko vizuri.
Lakini veterani wao wameonekana kuwa bora sana kutokea hatua ya kwanza kabisa mpaka ambapo wamefanikiwa kufika fainali. Yeye haiwatishi nyinyi kama viongozi?
Hawezi kututisha, maana watu wenyewe wanaitwa veterani, maana veterani ni mzee anacheza na damu changa, hawezi kututisha mtu huyo.
Lakini safari yao ukiangalia waliitoa double kick ambayo ilikuwa pia inaonekana kama anaweza kuwa bingwa. Baadaye pia wakaja wakamtoa Magereza ambaye pia walikuwa wanaonekana kwamba anaweza kuwa mabingwa. This time around wako na nyie. Hii haiwatishi kuondoa baadhi ya vigogo ambao pia kwenye ligi walikuwemo?
Haiwezi tutishi kutokana wewe mwenyewe ni mkazi wa Nachingwea na unajua timu za Nachingwea. Hizo zote sio timu, Double Kick sio timu, wale Magereza sio timu. Timu ya Nachingwea ni Ajax. Kwa hiyo sisi tuko tayari.
Bwana, huyo ni Meda ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Ajax. Kwa sasa ni mstaafu baada ya kupata injury ambaye iliweza kumweka benchi muda mrefu. Endelea kubaki nami, tunaendelea kupiga story na watu kadhaa ambao wanapatikana kwenye maeneo ya Kilimani Hewa. Nimemuona mzungu hapa, nikaambiwa kwamba kuna mzungu wa Ajax. Mzungu, njoo tu, ni Mturuki.
Yeah.
Kwa hiyo ni Mturuki wa Ajax.
Mturuki wa Ajax, ila nimebahatika kuzaliwa hapa kutokana na familia yangu yenyewe ya Kituruki, na maana waliweka chimbo hapa ndo nikapatikanika hapa, na maana kwamba mazingira ndo ninayoishi na ndo ambaye kila kitu ambaye mkuliaji wa hapa na kila kitu, na maana katika Ajax, na maana lazima niweke mkono kutokana ni kila kitu, na maana ni mtaani.
Oya we, kama ulikuwa hujui Kilimani Hewa pia kuna Mturuki. Huyu hapa tunapiga naye story kuhusiana na mchezo wa fainali. Bwana, mko fainali mnacheza na Veterani. Veterani ambayo safari yao walianza na Titanic, baadaye wakaja wakaitoa double kick. Mchezo wa nusu fainali wameiondoa Magereza. Ni timu ambazo zina majina makubwa. Ukikompea na nyinyi ambao safari yenu ilikuwa kama watu wanasema rahisi huko mtaani, haiwatishi?
Bwana, hii sio ni rahisi kutokana na Ajax sio mara moja kuchukua fainali, na maana maveterani hao yani ni ndo kwanza ni mwanzo, na maana kama yao ni nepi tu.
Mnajiandaje sasa kuelekea mchezo huu wa fainali?
Sisi tushojiandaa vya kutosha, na maana tunasubiria game lipigwe afu watu waangalie kabisa ni nini, kama tunachoongea ni uongo au kweli. Ila kikweli tunajiamini tuko vizuri.
Kwa hiyo tutakuja kuruka kopo hapa mara baada ya kuchukua milioni 2.
Bwana, hapa linafungwa bonge la dundo hapa maeneo haya haya tuliyewepo haya haya. Dundo la kutosha mpaka saa 12 asubuhi.
Bwana, hiyo ni Ajax na hayo ni moja kati ya maandalizi ya sherehe pia ambayo wanaiandaa kuifanya endapo watafanikiwa kuchukua ubingwa. Lakini pia tuko na Bigi maarufu kama Tetema ambaye alitrend kwenye mchezo mmoja, alionekana akiingia katikati ya uwanja na kuchota mchanga na baadaye matokeo yakawa mazuri kwa Bigi. Njoo tuzungumze kidogo kuhusiana na mchezo wa fainali. Bigi, kweli nafikiri umeona baada ya kuja yeye mimi nimeonekana mdogo. Bwana, mmeingia fainali, maandalizi yakoje?
Maandalizi yako vizuri, timu yetu iko bora.
Ndio. Nasikia kama timu yenu haikai kambini, yani ni timu ya ndondo. Hivi ni kweli?
Ni kweli.
Na hivyo hivyo mtachukua ubingwa.
Haina shida.
Bwana, lakini pia nasikia mko vizuri pia kwenye kamati ya ufundi, na ndio maana kuna mechi ulionekana ukiingia uwanjani ukachota mchanga alafu matokeo yakawa mazuri upande wenu. Hivi ni kweli wewe unakujaga na tunguli au kwamba unataka kutuambia zile ni triki za kuwatoa mchezoni timu pinzani?
Hiyo sio sahihi. Maana sio sahihi, na watoa tu mchezoni.
Unawatoa mchezoni. Bwana, sasa safari mko na Veterani ambao pia safari yao imekuwa bora sana ukikompea na nyinyi kama ambavyo mtaani watu wamekuwa wamesema. Pia fainali watu wanaitabiri itakuwa ngumu kwa Ajax kuliko Veterani. Sasa nataka kujua nyinyi kama wakongwe wa Ajax lakini pia wakazi na ndio watu ambao mnaandaa timu, haijawatisha? Na kama imewatisha kwenu nyinyi mnachukua tension ya aina gani kuelekea kwenye mchezo na kuhakikisha mnakuwa mabingwa?
Sisi yani toka hapo tu kila tunapoingia fainali huwa hatuachi. Kwa hiyo hii tumeshaingia fainali, wajiandae tu kula goli 6 safari hii. 6. Mara kwanza watu walikula 3 bila, safari wanakula 6 fainali. Hiyo fainali itakuwa fainali ya kutisha.
Bwana, sio kono la nyani kama wananchi ambao sasa hivi wanasalimiana kwa staili ya kupunga mkono. Wao wamesema wanampa mtu 6. Bwana, hii taarifa ikufikie mshabiki wa Veterani kutokea hapa hapa Nachingwea ambao unatazama kupitia Faida TV. Bwana, umeandaliwa dozi ya bao 6 kwa 0. Mimi nakazia hivyo kama ambavyo Bonge amesema. Kwa hiyo jiandaeni kisaikolojia siku hiyo. Bwana, inasadikika mlifanya vurugu bwana. Hivi ni kweli au wao wenyewe ndo walijitekenya?
Yaani hao waliingia kwenye mfumo wa 3x.
Bwana aliingia kwenye mfumo wa 3x kwa mujibu wa maelezo yake. Bwana, mimi nimuache Bonge, lakini nataka kuhakikisha kama kweli hawa mabwana wanatuhakikishia wanakwenda kuwa mabingwa. Mimi nafikiria kama wamejiandaa kuwa mabingwa, tutaona vibe pia kupitia kwenye hadhara hii na halaiki ya watu ambao tumewakuta hapa. Nataka nione hilo vibe sasa. Yes bana, Faida TV tena kwenye upande wetu wa michezo kama kawa. Leo hii pia tumepata nafasi ya kutembelea kwenye uwanja wa shule ya msingi Majengo, ambapo ni maskani pia ya Ilulu Veterani, ambako wamekuwa wakipatikana kama ambavyo unaona mazoezi yakiwa yanaendelea. Lakini kwa wakati huu tunaenda kuzungumza na coach wa klabu ya Veterani FC ambaye nafikiri ni Xavier Nguruwe, nimsemee hivyo kwa sababu ni mtu ambaye anafahamiana naye vizuri. Bwana, mambo vipi?
Mambo shwari.
Bwana, hongera kwa kuingia fainali kwenye mashindano ya WICOM Cup.
Nafikiri hongera nyingi ziende kwa wachezaji. Technical bench nafikiri tutafuatia, lakini hongera nyingi ziende kwa wachezaji na nashukuru kwa niaba yao.
Safari ilikuwaje mpaka kuhakikisha leo hii tunazungumzia fainali?
Ilikuwa safari nyepesi kwa sababu tumekutana na wapinzani ambao ni wazuri pia, lakini technical tuliwazidi. Titanic walikuwa bora, lakini mechi zote, mechi ya kwanza tulisare, ya pili tukashinda. Double kick, mechi dakika 90 ikimalizika hakuna mbabe, tukapita kwa mikwaju ya penalty. Lakini pia mechi ya tatu pia Magereza pia hakupatikana mbabe, tukapita pia kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo haikuwa mechi nyepesi kwa ujumla wake.
Tukiangalia Ajax pia safari yao ni kama ilikuwa ngumu kwa upande wao mpaka wanafanikiwa kuingia hatua ya fainali. Sasa leo hii unaenda kukutana nao, pengine umakini walioonyesha kwenye mchezo wao wa pili wa marudiano uliendelea kuwapa tension ya kuendelea kuwa bora kila mchezo na kuhakikisha wanafika fainali. Kama mwalimu unajiandaje kwenda kukabiliana na experience ambayo wao wamekuwa nayo tokea pale ambapo mchezo wa pili uliwapa matokeo mpaka leo hii wameingia fainali?
Ajax ni timu nzuri. To be honest, Ajax ni timu nzuri na wana wachezaji wazuri. Technical bench na mchezaji ambaye ashawahi kupita Ajax na anaufahamu vizuri mpira wa Nachingwea kwa ujumla wake, lakini ni waahidi tu tutawaheshimu. Tuheshimu wapinzani wetu kama watu tuliwaheshimu wapinzani wengine, na nafikiri tutakwenda kufanya kitu cha tofauti kidogo. Wachezaji wangu wamejipanga kwa vizuri, technical bench iko safi. Nafikiri kuelekea huo mchezo tutakuwa bora zaidi tofauti na siku nyingine. Tuwaahidi tutakuwa vizuri na tunaheshimu mpinzani.
Hamna bahati nasibu kwenye mpira. Kila timu ambayo inakuja kwenye mpira imekuja kwa lengo la kushindana. Kwa hiyo ina maana ushindani ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo sisi kwa uwezo wetu na wachezaji walivyopambana mpaka leo, tunaamini kabisa tulikuwa tunastahili kufika fainali.
Hatua ya robo fainali ilikuwa na Titanic, mchezo wa kwanza suluhu, mchezo wa pili mkapata matokeo. Mchezo wa nusu fainali nafikiri ilikuwa mtoano, robo fainali mkacheza na Double Kick ambao pia walikuwa wanakadiriwa, watu wengi walikuwa wakiamini wanaweza kuwa mabingwa wa mashindano haya. Mchezo wa nusu fainali mmemtoa Magereza ambaye baada ya kuondoka Double Kick pia ikasadikika pia Magereza anaweza kuwa bingwa. Confidence ya aina gani ambayo mnayo kuelekea kwenye mchezo wa fainali?
Unajua kikubwa nachoweza kusema ni kwamba Timu zinakuwa zinaidharau, wakishasikia Ilulu Veterani ni wazee, kwa hiyo wanakuwa na dharau. Kwa hiyo ukileta dharau kwenye mpira, hata yule mzee na anakufunga vizuri tu.
Titanic wamesema kumlazi Ajax wamesema hawajawahi kuiacha fainali yoyote. Kila inayoitwa fainali wao wakiingia wanakuwa mabingwa, lakini pia wanasema wanawapa 6.
Fainali ukianza kuzungumzia fainali, fainali ni mchezo mmoja, na kama ni mchezo mmoja, na maana timu zote mbili zinakuwa zimejiandaa kwa lengo la kufikia hatua ile ya kunyanyua makwapa na kunyanyua ndoo. Kwa hiyo hata sisi
Wamesema wanakupa goli 6 bila.
uzuri wa Ilulu hatuongei sana, sisi tunafanya vitendo tu. Kama hizo sita zitakuwepo zinaweza zikawa upande wao wao kwa wao.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante kidogo.
Bwana, kama ambavyo umemsikia shabiki amepindua, amesema kama wao wamesema 6 na kawaida ya Ilulu Veterani sio kuongea, kwa hiyo hizo 6 zinaweza zikaenda upande ambao wamejitabiria wenyewe. Mimi na wewe cha kukifanya ni kusubiri siku ya fainali ifike, tuende tukawe mashuhuda wa mchezo huo, na baadaye pia Faida TV itapata nafasi ya kupiga story na timu zote mbili kwa pamoja mara baada ya mchezo kutamatika, wengine wakisherehekea kupata milioni 2 na wengine wakisherehekea kupata milioni 1 ya mshindi wa pili. Mimi naitwa Alfa kutokea hapa viwanja vya Majengo. Hii ni Faida TV, nyuma ya kamera nikiwa na MP Msafi.